What's up, what's up my beautiful wasee wangu wa power, hope mko safi. As Big Man Stevo, niliwa promise I'll give you the updates of the Mulamwah and Ruth K. So guys, kama huja watch the previous video of the Mulamwah, hapo nyuma kuna video yao. Sorry guys, niko na kahoma kidogo inanisumbua sauti. So guys, this is Big Man Stevo in the Real Voice of the Ground show, na hapa ndo tunapatiana the real things that is happening in this country, that is happening in the ground. Hapa ndo zinapatikana, so you are in a good place actually. So what happened to yesterday is Mulamwah wamekuwa wakivurugana na the ex Ruth K, wamekuwa wakivurugana sana, but my guy, imefika point whereby vitu zimekuwa out of hands, they cannot be handled anymore. Yeah, nikisema they cannot be handled anymore namaanisha vipi? Mulamwah amekuwa akirushiana maneno pale na Ruth K, ambapo alienda mpaka akaambia Sonia the ex, akamwambia pole. I don't know anamwambia pole ndio warudiane ama anamwambia pole nini ifanyike, but alimwambia sorry. So wamekuwa wakikorofishana, then Mulamwah akathreaten Ruth K, acha nitasalimia baba yako na picha zitamsikitisha. Na picha zenyewe ni kama gani? Pale kwa Telegram kuna vitu, picha mbaya, picha za uchi za Ruth K, picha za tupu za Ruth K zimejaa pale Telegram. Mtazamaji, vitu vimechemka, mambo ni moto pale kwa ground, eh. Ruth K, Wakenya wamemuona picha zake za ndani, hata si ati akiwa na panty ama akiwa na sleeping dress, no, ako pale akiwa ndethes, yeah, uchi, si hata uchi ati ameonyeshwa mgongo, hapana, uchi ameonyeshwa kasusu. It is confirmed ni yeye. So after amekosana, Mulamwah akamthreaten atatumia baba yake picha zake, na alitumia baba ya Ruth K picha za Ruth K akiwa uchi, si hata mwili mzima, just the private part only.